Mtazamaji, hapa tunashuhudia kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, yani Standard Gauge Railway ya umeme. Kipande cha kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka manispaa ya Morogoro, na hiki ni kipande cha pili kilichoanzia manispaa ya Morogoro kikielekea Dodoma mpaka Singida, na tutashuhudia njia nzima. Nitakuonyesha kila kitu A to Z, hakuna kitu tutaruka. Hapa unashuhudia reli ikiwa imekamilika full, minara ya mawasiliano ikiwa pembeni full, nguzo za umeme na kila kitu full, fence ikiwa pembeni. Reli hii ikiwa imeongozana mkabala kabisa na reli ya zamani ya MGR. Kituo cha kwanza kabisa ni Mkata, lakini cha pili ni hiki hapa cha Kilosa, Kilosa Freight Station. Hicho ni kituo cha mizigo cha Kilosa, Kilosa Freight Station. Lakini mbele kidogo mita 150 unakutana na Kilosa Passenger Station, kituo cha abiria cha Kilosa. Ukitoka Kilosa basi ndipo unaelekea kunako mahandaki. Hapa Kilosa ndiko ambako reli ya zamani ya MGR inapita chini na kuelekea upande wa kushoto wa reli ya kisasa ya SGR, na ni kama zinaenda kuachana sasa hapa, kwa sababu MGR inaenda kwingine, SGR inanyoka kabisa kwenye mahandaki, inapenya chini kwa chini, haina kuyakwepa mahandaki. Wakati MGR ikiwa imezunguka mbali kukwepa mahandaki, SGR ikapita ndani ya mahandaki yakachorongwa mashimo chini ya milima na kupata mahandaki ambayo reli ilitoboa mumu kwa mumu kwenye madaraja ya mito, reli ilipita. Huo ni mto Mkondoa na daraja lake umeliona, na ikaendelea kukatwa milima ili reli itokee. Unaweza kuona milima ilikatwa ikachongwa, njia zikatokea. Unaweza kuona kama reli imepita eneo lenye mabonde kuinama na nini, milima imekatwa, imepasuliwa, mingine imetobolewa chini kwa chini kupata mahandaki, mingine imepasuliwa upande, lakini yote kwa yote ni ili reli ipite. Hili ni handaki namba 3, sehemu ya kuingilia, na hapa ni sehemu ya kutokea, na handaki namba 4 ni hili, sehemu ya kuingilia na kutokea ni moja kwa moja pamoja na daraja la mto Mkondoa ambao huwa unafurika sana, lakini daraja hili limejengwa tayari lina miaka 3 na halijawahi kupata mtikisiko wowote wakati ujenzi ukiendelea tangu liliposimikwa. Reli hii ilianza kujengwa ikiwa maono ya Rais wa awamu ya 4 John Pombe Magufuli. Hapa ni Kidete Passenger Station, kituo cha abiria cha Kidete ambacho kiko eneo la kijiji cha Kidete karibu kabisa na maeneo ya milima na mahandaki. Hicho ni kituo baada ya Kilosa, na ukitoka Kidete unaendelea kusonga mbele, utavuka eneo ambalo ni tayari ni eneo la Dodoma. Unaweza kuona hali ya Dodoma ya asili ya jangwa jangwa. Hapa unaweza kuona ni eneo la mkoa wa Dodoma kama ilivyo hali ya mkoa wa Dodoma, haina miti sana, ina asili ya nusu jangwa kwa baadhi ya maeneo, ndivyo unavyoweza kuona. Hapa unakuta kituo cha abiria cha Gulwe, Gulwe Passenger Station. Ni katika eneo la Gulwe, na mbele kidogo kuna kijiji cha Gulwe pamoja na vijiji kadhaa ambavyo viko pembezoni, lakini vyote vitatumia kituo cha abiria cha Gulwe. Na kutoka Gulwe tunaendelea kwenda mbele. Hapo tunaitafuta Igandu, eneo la mkoa wa Dodoma kama ambavyo unaweza kuliona. Tunaendelea kusonga mbele. Hapo tumeingia kabisa katika eneo la mkoa wa Dodoma na tumeshauacha mkoa wa Morogoro. Hii ni eneo la vituo vya kurudufisha umeme, yani high voltage works. Tunaendelea kusonga mbele. Hizi ni njia za mipishano. Unaweza kuona double tracks ni njia za mipishano. Treni zinaweza kupishana hapa, au treni kama ina changamoto inaweza ikasimama hapo. Hapa ni Igandu, tumeshafika. Ni katika kijiji cha Igandu, tumekikuta kituo cha abiria cha Igandu na tunakiacha kituo cha abiria cha Igandu. Igandu na vijiji vinavyozunguka Igandu vitaendelea kutumia kituo hicho cha Igandu kama kituo chao cha abiria. Reli hii imewekwa fensi kushoto na kulia. Zaidi ya trilioni 17 za Kitanzania zimetiririka hapa na zinaendelea kutiririka kuhakikisha reli hii inakaa sawa. JPM alimwaga mahela, mama naye kaweka hela zake hapo kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea. Haya yote ni maono ya JPM. Tunaweza kusema tuna rais sasa, lakini hakuna kama JPM. Tunaendelea kusonga mbele, na hapa unaiona Dodoma kwa ng'ambo kule, na hapa Kituo cha mizigo cha Dodoma ni hicho hapo, na hili ni eneo la marshalling yard, sehemu ya karakana. Hapa mizigo inaweza kushushwa na kupakiwa, lakini si hivyo tu, mabehewa yanaweza kubadilishwa, vichwa vya treni vinaweza kubadilishwa, mabehewa yanaweza kurekebishwa, treni inaweza kuwa na changamoto ikafanyiwa marekebisho, yani maintenance hapo, services na nini hapo kwenye eneo la marshalling yard. Na hapa ni ndani ya jiji la Dodoma. Kwa kifupi, tumeingia jiji la Dodoma. Kule ng'ambo na kuona majumba ni jiji la Dodoma. JPM Magufuli hakukosea kuipa Dodoma jiji. Ukiitizama ina hadhi kuliko hata baadhi ya sehemu ambazo tayari zinaitwa majiji kwa sasa. Hapa unapita njia kuu inayoingia Dodoma, inasonga mbele, na hapa tuko ndani kabisa ya jiji la Dodoma. Unaweza kuona majengo kwa mbali na jirani pia unaweza kuona majengo mbalimbali ya serikali na majengo ya taasisi. Mbali zaidi unaona makazi ya watu yakiwa yamesongamana. Unaweza kuona hapa kweli ni jiji la Dodoma, ukiendelea kuona majengo na magorofa na makila kitu. Kwa kifupi, Dodoma inogile. Wahee wanasema Dodoma inogite. Asubuhi wakiamka wanaulizana ulamwike, ulamwike kabisa, umeamkaje? Unaiona Dodoma? Hapa ndiyo Dodoma Passenger Station. Hiki ni kituo cha abiria cha Dodoma. Hapo Wasukuma wakiamka wanaambiana Mwangaruka, umeamkaje? Na je, umekiona kituo cha abiria cha Dodoma? Na hapo ni makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC. Hapo kabisa Wakinga wanaambiana mapembelo, alafu wanaambiana umekiona kituo au makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC litakalokuwa chini, ambalo liko chini ya Masanja Kungu Kadogosa. Hili ni jiji la Dodoma, unaweza kuliona. Dodoma inapendeza kweli kweli. Dodoma iko poa kweli kweli. Eh? Hapa ndipo ambapo unakutana wa Matengo huko kwa Wangoni huko wakisema habari jalelo, habari za leo. Umeuona mji wa Dodoma, umeliona jiji la Dodoma, umeona jiji ambalo ni makao makuu, capital city. Wakazi wa Dodoma wana haki ya kuambia watu wa mikoa mingine kwamba mpo mikoani, na akitoka Dodoma anaenda mkoa wowote anaweza kusema anaenda mkoani, ila wasijaribu kusema hivyo wakielekea Dar es Salaam. Waseme hivyo wakielekea miji midogo midogo kama Arusha, Mwanza, Tanga, Mbeya, Iringa, Moshi na kadhalika, ila wasituambie wanapokuja Dar es Salaam kusema hivyo, watakuwa wanaikosea jiji. Hapa unashuhudia reli ikiacha jiji la Dodoma ikisonga mbele. Kwa abiria yeyote atakayetumia usafiri huu wa reli ya kisasa kabisa ya umeme SGR atashuhudia hivi tunavyoshuhudia, kwa sababu atakuwa ndani ya treni na specifically akikaa dirishani, basi atafaidi. Hapo tumeiacha Dodoma, tunazidi kusonga mbele, tunaelekea wilaya ya Bahi katika mkoa huu huu wa Dodoma. Na haya tayari ni maeneo ya Bahi. Tumeingia katika eneo la wilaya ya Bahi, tumeshaondoka Dodoma kabisa. Tunasonga mbele mpaka tukikute kituo cha abiria cha Bahi, na kabla hapo tutaingia sasa mkoa wa Singida. Mtazamaji, utashuhudia kila kitu A to Z. Umeanzia mwanzo, unaendelea kushuhudia mpaka mwisho, utajua reli hii imekamilika kiasi gani. Mtazamaji, nadhani unaona kwamba tangu tulikoanza reli imekamilika 100%, na ndio maana ulishuhudia treni za kisasa za umeme na treni za SGR zikifanya majaribio kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam na Dar es Salaam mpaka Dodoma, kwa sababu reli imekamilika kabisa. Na hii ndiyo tafsiri ya kukamilika, kwamba unashuhudia kwa macho yako na kuona ni kweli imekamilika. Haupigwi wala haudanganywi, haupigwi na kitu kizito wala chepesi. Yaani hapa unapewa fact. Hatukumisomisondo hapa, hatukupigi na kitu kizito. Oh, acha kabisa. Hapa unasogea mbele na kukikuta kituo cha abiria cha Bahi. Hapa ni Bahi Freight Station. Kumradhi, ni kituo cha mizigo kulia na hiki kushoto ni kituo cha abiria cha Bahi, Bahi Passenger Station, na hapo ni katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma. Mtazamaji, hapa sasa tunataka kuuacha mkoa wa Dodoma na kuingia mkoa wa Singida. Hapa tayari tunaanza kuingia mkoa wa Singida. Unaweza kuona hata mandhari inabadilika. Huku unaweza kuona ni maeneo ya mashamba ya mipunga na vitaru vya mipunga viko hapo, eneo ambalo lina asili ya maji maji, kitaalam tunaita wetlands. Hiyo ardhi iko saturated au oversaturated sana, lakini inafaa kwa kilimo cha mpunga. Na hii ni barabara kuu ya kutoka Dodoma inayoelekea Singida. Tunavuka hivi, tuko ndani ya mkoa wa Singida, mtazamaji wangu.
Na hapo tunaelekea Makutupora. Hiki ni kituo cha kurudufisha nguvu ya umeme, High Voltage Works. Tumeingia mkoa wa Singida. Wataalamu wenyewe wanapenda kusema Singapore. Sasa sijajua Singida na Singapore vinafanana kweli au ndio kufananisha mbingu na ardhi. Tizama, hapa tuko mkoani Singida na hapa tunafika katika kituo cha mizigo cha Makutupora, Makutupora Freight Station. Na tukitoka hapo tunaenda mita 120 mbele, tunavuka daraja na kuingia kituo cha mizigo cha abiria cha Makutupora, Makutupora Passenger Station. Na nikuambie tu fezi ya pili inaishia hapa, ya kwanza inaishia Morogoro, ya pili inaishia hapa, na hakuna kinachoendelea kuanzia hapa. Sijajua JPM angekuwepo ingeendelea, lakini imeishia hapo.